Najua bendi mtajiandaa. Kabla sijamaliza hotuba yangu, nataka yale maneno ambayo mlikuwa mnaimba tuyaimbe tena. Ilikuwa ni maneno yanayotuasa sisi watumishi wote, lakini pia ilikuwa inatupa wajibu wao kuwakumbusha viongozi wetu wajibu wao ni nini. Ni maneno mazuri sana kwa wale vijana kama mimi. Hayo ni maneno ya kujifunza na kuyaishi, yatatufikisha mbali sana.
Nidhamu ya kazi ni msingi wa mafanikio mema kazini.
Fanikio makazini.
Viongozi na wafanyakazi lazima wote tuwe na nidhamu. Nidhamu ya kazi ni msingi wa mafanikio mema kazini. Viongozi na wafanyakazi lazima wote tuwe na nidhamu. Migogoro na migongano ya kazini ni ukosefu wa nidhamu. Migogoro na migongano ya kazini ni ukosefu wa nidhamu. Oh. Nidhamu ya kazi ni msingi wa mafanikio mema kazini. Viongozi na wafanyakazi lazima wote tuwe na nidhamu. Nidhamu ya kazi ni msingi wa mafanikio mema kazini. Viongozi na wafanyakazi lazima wote tuwe na nidhamu. Migogoro na migongano ya kazini ni ukosefu wa nidhamu. Migogoro na migongano ya kazini ni ukosefu wa nidhamu. Viongozi pia wajibu wenu mkubwa ni kulinda heshima. Viongozi pia wajibu wenu mkubwa ni kulinda heshima. Viongozi pia wajibu wenu mkubwa ni kulinda heshima.
Haya, asante sana jamani, makofi kwao. Asante, asante sana. Sasa hayo ni maneno ya wosia kwetu. Sisi tunaaswa kusiwe na magomvi ndani ya kazi, lakini idara ya uhamiaji hamna magomvi, ndiyo maana hatuna kesi za uadilifu. Lakini pia tunamshukuru jenerali wetu kwa kutuongoza katika eneo hili ili kulinda heshima ya jeshi letu. Leo hii sio siku ya hotuba leo, lakini nimewaboa kidogo kwa sababu ya hotuba yangu ndefu. Nilishawaambia wengine sisi tuna jibii nyingi. Naomba tu kuhitimisha kwa kutoa wito kwa wastaafu wetu, ili nalikazia sana kwa wastaafu wetu. Muendelee kuwa pamoja nasi kwa sababu tunatambua umahiri wenu ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Mimi najua kwa nafasi moja au nyingine tutahitaji umahiri wenu. Naomba muwe tayari pale ambapo tutawahitaji, basi muje kutusaidia. Popote ambapo upo, simu yako ukibadilisha, basi utujulishe, kwa sababu tutakutafuta kwa kutumia simu pia. Mwisho, Naomba kuhitimisha kwa kuwatakia wastaafu wote waliopo hapa pamoja na familia zao afya njema na maisha marefu yenye furaha tele. Baada ya kusema hayo mengi, naomba kutamka kuwa sherehe ya kuaga wastaafu wa idara ya uhamiaji nimeifungua leo rasmi. Asanteni sana kunisikiliza.
Na kudumisha nidhamu ya kazi, na kudumisha nidhamu ya kazi, na kudumisha nidhamu ya kazi, na kudumisha nidhamu ya kazi. Oh, kama zamani.